Ya kawaida kabisa, hii basic one, the most basic one, inafaa kuwa nini? Haramu. Kwa nini? Kwa sababu ya deni ya sharti. Deni na kuna vitu mbili haifai kuwekwa pamoja kwa Uislamu kama kwa sheria, ni deni na nini na sharti. Wanasema kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba, kila deni ambao napeana, alafu kwa kupeana hiyo deni mimi inaniletea mimi manufaa fulani, hiyo manufaa nimepata ni nini? Ni riba. Nimekupa shilingi 100 ili ninufaike na 100 ile utakayenirudishia na faida nyingine ambao ni faida nyingine tu fulani. Sawa, utanipatia lift kwa gari yako, utaongeza shilingi 10 juu wakati wa kunilipa. Faida fulani nimepata kwa ajili ya kukukopesha shilingi 100. Hiyo faida ya juu inaitwa nini? Riba. Hiyo faida ya juu inaitwa riba.
Riba.
Kwa hivyo hiyo ndio definition ya riba. Nafikiri darasa za riba zilipita, lakini kullu riba ya deni, kullu qardin jarra nafan fahuwa riba. Kila deni inayoleta manufaa ni nini? Riba. Nilikwambia takupa 100 unirudishie, lakini kesho utanibeba kwa hiyo nduthi yako. Umeelewa? Kwa hivyo akiacha kunibeba kwa nduthi, hiyo ni manufaa napata kwa ajili ya deni niliyompa, lakini bado nangoja mwisho anirudishie nini? Deni. Hiyo manufaa ya juu ya kunibeba kwa nduthi ni nini? Riba. Kwa hivyo riba inachukua different forms. Sasa kwa hii merry go round, mimi nakupa, natoa shilingi 100 pale, nakopesha, si nikukopesha, sinatarajia atanilipa.
Naam.
Namkopesha lakini kwa sharti. Nakukopesha kwa sharti kwamba wewe pia utafanya nini? Si unilipe tu, kwamba pia utanifanya nini? Utanikopesha. Ama si nimeweka sharti?
Yaani mnakopeshana kwa zamu. Leo ni yangu, kesho yani baada ya mwezi unafuata.
Lakini ni sharti kwamba mimi nakukopesha kwa sharti kwamba mimi utaninufaisha wewe. Umeelewa? Kwa kunipatia deni wakati mimi nitahitaji mwezi wa fulani. Umeelewa? So mimi nakukopesha kwa sharti ya kupata manufaa ambayo itanirejelea nini? Mimi. Sio ndio whatever merry go round is. Sawa? Kwa hiyo merry go round ni riba tu. Lakini sasa tunachosema ni hii riba ina cancel. Hii riba inafanya nini? Ina cancel kwa sababu nia ya wale watu ni wote kunufaishana na kusaidiana na kuoneana huruma. Umeelewa? Kwa hivyo asli tungesema tupige marufuku merry go round, tuseme zote haramu. Lakini kwa kuangalia jambo lingine kwamba hao wote wako hapo kunufaishana, tukaifanya nini? Tukaipitisha tu. Tukaihalalisha kwa kwamba asli ya kusaidiana imepatikana. Baada ya hapo sasa kitu kama hii, alafu mtu aanze kuweka tena masharti ya kufinya mwingine, wewe lazima uongeze, wewe lazima uongeze. Hapo unaona itakuwa tunairudisha kule upande wa uharamu. Kwa hivyo hizi pesa za penalties kwa ajili ya kuchelewa kulipa deni, hiyo ndio inaitwa riba. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran, la taakulu riba adhafan mudhaafa, msikule riba ya kupandisha na kupandisha, kuongeza na kuongeza. Ilikuwa vipi? Mtu anakuja siku ya jahilia, hii aya ilipokuja ilikuwa mtu anakuja anaambia mwingine, leo ndio tarehe ya kulipa, either ulipe na tumalizane, au pesa yenyewe, deni yenyewe haina riba, deni yenyewe ilikuwa haina nini, lakini anamwambia lipa leo, na usipolipa leo nitakuongezea muda na wewe uniongezee pesa.
Pesa.
Naam, nafikiri naam Sheikh, nafikiri ningependa tuchukue maswali mengine lakini muda umetubana zaidi.
Aya ikakuja kuharamisha hiyo. Kwa hivyo penalties, hakuna penalty,
Ila tu yani kwa sekunde kidogo tu, unajua ili likienda bila kujibiwa.
hakuna penalty kwa riba, tuseme in short.
Naam.
Yaani hakuna penalty kwa deni.
Naam Sheikh, ili likienda bila kujibiwa najua litaulizwa tena.
No.
Katika 30 seconds labda. Je, penalties katika miasasa za benki namna gani? Kwa sababu ambapo mtu anapigwa penalty kwa kuchelewa, akichelewa kulipa kwa wakati.
Oh, huwa wanasema
Naam.
kuwa ni haramu Wenye benki wanasema penalties ni haramu na sisi tutawapiga penalties ambazo ni haramu, alafu hizo penalties tutazichukua, tutazitoa sadaka. Tunafanya hivyo kwa sababu ya tabia zenu, hampendi kufanya nini?
Kulipa.
Kulipa. So wacha tuwafinye ili musikie uchungu ya kutolipa, lakini kwa sababu tuna
Sasa inakuwa halali kwa kutumia katika sadaka.
hiyo, yani ni haramu ambayo inatumika kisiasa kufinya watu ili waweze kulipa deni zao, na inaonekana watu hiyo ndio kitu inawatishia. Na pia tumesema matlul ghaniyi dhulmun, ni dhulma kukataa kumlipa tajiri nini pesa. Bank ni tajiri, lakini wewe ukikataa kumlipa pia unafanya nini?
Umefanya
Dhulma. Na mtu akifanya dhulma amejifungulia mlango wa kuadhibiwa, si ndio? Ama mtu akifanya dhulma tu, huyu ni innocent.
Naam Sheikh, nafikiri hiyo nukta Umar utainukuu mahali ndo kipindi kinachokuja, na tunatarajia, yani tuna
Inshallah. Wiki
Na swali lao labda tutajibu.
matarajio makubwa wiki inayokuja,
naam,
Naam,
ambapo nahodha atakuwa ni Sheikh Umar. Huenda sitakuwepo kwa maana ndio hivyo, mwaka ukiisha kunakuwa na mambo mengi sana.
naenda ingo.
Kidogo tusalimie watu kule pia. Na kwa hivyo nitaomba tukome hapa kwa leo kwa kauli tu ya sekunde 30 Shekhe, kwa kauli ya mwisho sekunde 30 alafu nimpe al-akh. Naam.
Naam, kauli ya mwisho ni watu wajaribu kujiweka mbali na deni. Tutarudia tu pale pale, sawa. Ukipata pesa yako ya matumizi, kitu ya kwanza ufanye, jifanye kuna percent fulani hapo haukupata. Ukipata 40,000, jifanye kuna 5,000 haukupa, chukua hiyo 5,000 weka huko kando.
Kweli.
Alafu hizi zingine zitumie kama ni hiyo mwezi. Hata ukipatikana na shida gani, wachana hiyo 5,000. Next month ukipata 40,000, jifanye kuna 5 haukupa.
Haukupata.
kupata.
Hata kama utaomba deni utafanya nini, lakini hiyo 5 hiyo yako kwa jina lako iweke kando. Itafika siku hizi madeni utajua vile utasort, lakini ile 5 5 5 kuna pahali itafika itakusaidia pale ambapo deni haitafanya nini, haitakusaidia. So ya advice yangu ili ya kwanza, step ya kwanza kuepa madeni, save before you spend.
Naam, nafikiri hilo funzo tulipata vizuri wakati tulikuwa na hapa na Sheikh Hassan Makoha akitufundisha mambo ya financial stability, sio?
Na.
Naam, bila kuzidi zaidi ya hapa nitawashukuru tena ama nitamshukuru tena kwanza na Sheikh wetu Sheikh Jafar Ismail na naibu nahodha wangu hapa Sheikh Umar. Ngaje leo hataki kutoa kauli ya mwisho kwa sababu anajua wiki kesho yeye ndio mwenye kipindi kamili. Na nichukue pia hii fursa hii kuwashukuru wasikilizaji wetu tangu tumekuwa tukifufua hiki kipindi tangia mwezi wa 8 kufikia siku kama ya leo ambapo takriban tuna kipindi kimoja tu tumalize mwaka huu, na tukitarajia mwaka ujao Januari ikianza tutakuwa wenye kuwa na mada nyingine nzuri zaidi za kufundisha zaidi na za kuelimisha zaidi, ili tuzidi kuongozana ama kuelimishana na kupata mwongozo ambao unatufaa kwenye dunia wal akhirah. Wa hadha usalli wa usallimu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Barakallahu fikum.
Naam, kipindi imekuwa ni cha Islamic Finance. Naam, bye bye for now.